Naitwa Omary Haji Omary, diwani wa kata hii ya Makole, na mimi nimejiandikisha, naishi mtaa wa Makole, na leo nimeshakuja kupiga kura na kuhamasisha wananchi wengine kwa ajili ya kupiga kura.
Leo ni siku ambayo wengi wa Tanzania walisubiri kwa ajili ya kutenda kile ambacho ni haki yao. Hebu unaonaje mwitikio kwanza wa wananchi katika zoezi hili la upigaji kura?
Ya, mwitikio upo, lakini wa kusuasua kidogo, japo wakati wa asubuhi watu walikuwa kidogo wamejitokeza kwa wingi ambao wameweza kupiga kura. Lakini na kingine ambacho kinatokea watu wanachanganya hapa ni watu walijua kwenye lile daftari la kuhakiki taarifa za mpiga kura na wakasahau kwamba kuna daftari la kudumu la mkazi. Kwa hiyo hapa saa mwingine anajua anakuja kupiga kura, anachanganya uchaguzi huu mdogo wa serikali za mitaa kama uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mtu anakuwa amechanganya. Mwingine ambaye ana bahati amekuja aliandikisha kwenye daftari la kudumu la piga kura, lakini baadaye akajiandikisha kwenye daftari la mkazi, anapiga kura. Na nashukuru Mungu hata wasimamizi hapo wanaenda vizuri, kwa sababu watu wanapiga kura na wanaondoka wanaenda kuendelea majukumu yao mengine. Na kama tunavyofahamu sisi wa Tanzania, inapotokea swala huwa watu wanasuasua. Asubuhi anasema foleni bwana kubwa, ngoja ipungue pungue. Kumbe kadri ya muda unavyozidi kwenda, foleni inazidi kuwa kubwa, na ana take time ili baadaye kidogo jioni akija anaweza akapiga kura pia. Lakini nature ambayo ipo katika kata hii ya Makole na hii mtaa wa Makole ni watu kuwa na shughuli nyingi. Unajua kata ya Makole au useme mtaa wa Makole ni sehemu ya watu wafanyabiashara wengi zaidi kuliko wakazi. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao wako maeneo hayo unaweza kaona watu wengi, lakini wafanyabiashara ambao wako hapa wameenda kupiga kura sehemu zao ambazo wanafanyaje, wanaishi. Lakini wakazi kutokana na hapa wakazi si wengi sana, wamekuja, wamejitokeza kwa kweli.
Ya, katika hili zoezi mara nyingi tunaonaga wanawake na wazee wanajitokeza sana sana kuliko vijana. Na kwa kipindi hiki kwa upande wa vijana pia unazungumziaje mwitikio wao?
Vijana wapo wengi tena kutosha, wamejitokeza na wengi wamejiandikisha katika daftari na wengi wameshapiga kura. Wengine asubuhi hapo waliwahi kuliko wazee, japo na wazee nao kidogo waliwahi, lakini mambo yanaenda nadhani 50-50.
Okay. So unawaambia nini watu ambao bado hawajafika, kwa sababu sio wote tayari wamefika? Kama ulivyosema, mtu atasema ngoja nisubiri foleni iishe, lakini kumbe alipaswa kuwahi. Foleni sio kubwa kiasi hicho, au mambo yanaenda vizuri. Unajua mambo yakienda vizuri foleni haiwezi kuwepo. So unawaambia nini ambao bado hawajafika mpaka sasa hivi?
Ya, kwanza kabisa ni wasihi sana waje watekeleze takwa lao la kikatiba kwa kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka aweze kuwasongeshea gurudumu la maendeleo katika mitaa yao pamoja na wajumbe wao, akimaanisha mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wao watano katika mtaa husika. Lakini kingine ambacho tuna hata katika mikutano ambayo tulikuwa tukiwasihi wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura kumchagua kiongozi wao. Lakini vile vile tukawahamasisha kwamba baadaye mtu anapokuja kupiga kura yeye aweze kuhamasisha na mwananchi mwenzake aje aweze kupiga kura. Na nashukuru Mungu vijana wengi nadhani wanafanya hivyo kwa ajili ya kuhamasishana na watu kwa kweli wanajitokeza.